Haya, nitaanza hivi kwamba sisi hapa tunaifahamu historia Mwambao, historia ya Mwambao. Okay. Tunaifahamu historia ya Mwambao kutokana na tarehe au tunaita chronicles ambazo ziliandikwa kuhusu miji tofauti kama vile Kilwa, Pate, na hizi tarehe zilionyesha maisha ya wakuu, watu wakubwa. Na tunaijua historia kawaida za wafalme, kwa mfano hata watu wengine kama Princess Salme anajulikana sana, ambaye mji wa makumbusho hapa Mkongwe wameweka historia yake. Kwa hiyo kawaida tunajua sana habari za waandishi wakubwa wakubwa, ndio kawaida hasa, lakini mara nyingi sisi hatusikii habari za wazazi wetu, mababa, mababu au nini. Hakuna watu, si watu muhimu, ni muhimu lakini katika jamii si watu wakubwa. Kwa hiyo kawaida hatufanyi. Na sisi kwa hivyo tukaona kwamba hichi kitabu tukasema bora tuandike kuhusu maisha ya mwanamke ambaye aliyeishi katika maisha si tofauti na maisha ya wanawake wengine, si tofauti hata kidogo, na hasa wanawake ambao walioishi katika mwambao ni kama hayo ambayo ameishi huyo. Kwa hiyo sisi tukaamua kwamba tuandike maisha ya Salama binti Rubeya, na hakika watu wengi hawajawahi kusikia hata hili jina. Kuna watu watasema he, nani Salama? Kwa sababu hajulikani. Lakini ndo hasa maana kama tumeona imefika wakati kuandika habari ya watu ambao pia walikuwa katika jamii wakiishi maisha kama ya kawaida, lakini hawatambulikani. Sio kwamba lazima wamefanya mengi, lakini hawatambulikani. Na kuhusu asante sana. Okay, aya, asante. Okay. Kwa Salama binti Rubeya, kutoa historia fupi tu haraka haraka, alizaliwa kabla vita vya kwanza vya dunia kutokana na ndoa baina ya Bibi Zaidani binti Mbwana ambaye huyu alikuwa ni Mngindo na Rubeya Mahfudh ambaye huyu alikuwa ni Mshihiri. Kwa hiyo hapa mshaona kama ni ndoa ya mchanganyiko. Okay. Kwa hiyo Salama aliishi Kilwa. Aliishi Kilwa na baadaye akaolewa Unguja na Mohamed Hamdani. Akaolewa Kilwa na Mohamed Hamdani ambaye alitokana na familia ya Wachamungu sana tena. Wachamungu akina Hamdani wamejenga misikiti, wanajulikana hapo Unguja, hata ukitaja wanajulikana historia kuanzia akina Sadika al-Hamdani na nyuma zaidi. Kwa hiyo akaolewa kule na kulikuwa wale familia ile ambayo akina Hamdani walijenga misikiti ambayo walijenga msikiti kwa mfano Kilwa, kuna msikiti mkubwa Kilwa walijenga, na huyu ni mwanamke ambaye alihusika na kujenga hiyo. Alafu pia kuna msikiti ambao waliutaja Ida pia pale Mkunazini karibu na Chabda, msikiti mdogo sana, lakini mpaka hii leo umebakia vile vile, ile hakuna kitu kilichobadilishwa ya. Na pia kuna msikiti mwingine watu wengi hawaujui. Huu msikiti walijenga unaitwa msikiti wa Mwanasitende. Mwanasitende, na huu msikiti wa Mwanasitende ndio wakaipa jina baadaye ukaitwa, misikiti mara nyingi inabadilishwa, ukaitwa Maamuri. Huko hapa Hurunzi sio mbali, huko structure yake iko vile vile yeah. Kwa hiyo alafu pia of course kutokana na hiyo kuna kitalu pale Mkunazini cha kuzika wale mababu na nani. Kwa hiyo kitabu hiki kimetokana na rekodi ambazo zilikuwa mazungumzo baina yangu mimi mwenyewe wakati ule ndio namrekodi mama yangu. Najua kwamba watu wengi sana wanajua historia za mama zao, baba zao, babu zao, lakini mara nyingi tunakuwa hatufikiri turekodi, no, hakuna haja. Mama nieleze. Huyu kamhusu huyu, huyu kamhusu yule, yule anatokana na hivi na hivi. Hapa kuna marafiki zetu wengi wanajua historia nyingi, madaktari hata siwataji majina, lakini sijui kama wamerekodi. Unaona? Sasa umuhimu tukasema kwanza kabisa ilikuwa wakati huo ulikuwa tunapozungumza na mama ni mimi mwenyewe ndio nilianza kuzungumza naye. Sorry, time, eh? Okay. Time, anaambia time, hurry up. Okay. Okay.
Kwa hiyo alipoanza kunieleza kwa nini nilipata hamu ya kutaka kurekodi, alinieleza kitu kimoja kikubwa ambacho nilishangaa kwamba yule baba yake ametokana na levirate marriage. Ile levirate marriage ni ile ambayo ya kurithi. Unakuwa kama kwa mfano baba mtu ameoa mke mdogo, yule bwana mdogo akifa anarithi mdogo wake, brother yake, younger brother au cousin. Kwa hiyo yule babu yetu sisi alizaliwa kutokana na ile levirate marriage ambayo alirithiwa, yeye ndo alikuwa last born. Hiyo ikani interest sana, kasa he, kuna harusi, yani kuna mambo kama haya. Sasa baadaye nikaona kila mara nasahau kwamba anaeleza hichi na hichi, nikasema no, bora nianze kununua cassette. Kwa vijana labda hata hawajui cassette, I'm sure. Cassette tena ningejua ningekuja nayo. Ziko kama cassette hivi. Sasa zile nikanunua, nikaanza kumtepu kila anachokisema na tepu. Lakini pia nilikuwa na kitabu changu kidogo cha kijani. Nacho mpaka sasa hivi katika handbag yangu, nakuwa nacho kila pahala. Kile nikaandika kila kitu anachosema, karekodi everything. Kwa hiyo nimekuwa miaka zaidi ya sasa hivi 30 au zaidi, lakini nacho I have everything, kila kitu nacho katika record. Kwa hiyo ndio maana tukaweza baadaye, hiyo baadaye itaeleza Ida, ataeleza kwa Kiingereza of course, kwamba baadaye tukaenda tulipresent University of London pale SOAS, tulivyoeleza vile wakawa interested, tukaona la kumbe hii ni muhimu, ndio tukaanza kuandika. Na tukachukua muda huo wakati ule wa COVID tukapata nafasi kuandika vizuri zaidi. Naona nasukuma bado kwamba hurry up mama. Okay, kwa hiyo nawache hapa manake nisije nikachukua muda mwingi. Kwa hiyo okay. Yuko.